Askofu wa Kanisa Anglikana Dayosisi ya Mbeere nchini Kenya, Dr. Moses Masamba Nthuka ametoa wito kwa Wakristo kuishi maisha ya kumtegemea Mungu ili kupata baraka ambazo zitasaidia kusimama imara na kusonga mbele maishani.
Maana yake ni kuwa tazama mbele sawasawa, Mungu anakujalia mema. Tuseme tazama mbele sawasawa, Mungu anakujalia mema. Tumwambie mwenzako, mwangalie tu, tazama mbele sawasawa, Mungu anakujalia mema. Basi Mfalme Solomoni ndiye aliandika hiyo maandishi ya kwanza, akasema, mwanangu, tazama mbele sawasawa, kope zako kope nyegovyo pia ziamuke, ziangalie mbele sawasawa, na usiangalie upande wa kulia ama uangalie upande wa kushoto, usiangalie nyuma, mbele ndio kuna mambo yale Mungu amekupangia.
Alitoa wito huo kwenye ibada ya shukurani ya familia ya wachungaji Isack Muringi Kasisi katika Kanisa Anglikana Dayosisi ya Mbeere na mkewe Luteni Colonel Canon Jane Muringi, Chaplain katika Jeshi la Ulinzi nchini Kenya KDF. Wanandoa hao walifika katika madhabahu ya Kanisa Anglikana Parish ya Watakatifu Wote All Saints Karambari wakimshukuru Mungu kwa maisha ya utumishi ndani ya kanisa, ndoa pamoja na utumishi wa Luteni Colonel Canon Jane Wairimu Muringi katika Jeshi la Ulinzi nchini Kenya.
Siku ya leo nimesimama hapa na familia yangu sababu tumebarikiwa. Bwana asifiwe. Na hatuwezi taja baraka zote, ni nyingi, na kwa hivyo nitawajulisha hii familia kubwa yangu ambayo nimeng'ang'ana kulea, kuongoza, na kutunza na kulinda. Hiyo ndio kazi ya mwanamume, ama namna gani?
Na nilivalishwa tukiwa Somalia, ndio sababu utapata iko na rangi ya green. Na hiyo ni mwaka uliopita. Tulipokuwa tukienda pale, kulikuwa na fununu kwamba mtu akiwa nje hawezi kupata promotion. Kwa hivyo yetu ilifunguka kwa ajili ya neema ya Mungu. Amen. Amen.
Ibada hiyo iliambatana na sadaka ya shukurani, mabenchi 30 ya kukalia waumini kanisani hapo yaliyotolewa na familia hiyo kwa kushirikiana na baadhi ya askari wa jeshi la Kenya walioambatana na Canon Jane kwenda nchini Somalia kutimiza majukumu yao kisha kurejea salama nchini Kenya, wakisema wanaamini wanalindwa na Mungu.
Mungu amenitendea mambo makuu na matumaini ya kuweza kutoa zawadi kwa kanisa, na ikawa ni Church Pews wakaniambia wangetaka kunisaidia kuchanga, na tukanunua hizi pews ambazo ziko hapa leo, ni viti 30, na kwa neema ya Mungu tuliweza kumalizia. Ningetaka Major Reverend Mwangi aseme machache, kwa maana hayo yote tulifanya kwa ajili ya upendo ya Wakristo, wanajeshi na saa mkubwa tulikuwa naye.
Kwa niaba ya hao wametajwa wanajeshi ambao tulikuwa upande wa Somalia, na kikundi kikubwa kilikuwa sector headquarter mahali kunaitwa Dublin. Wengine tulikuwa tumetawanyika sehemu nyingi za Somalia tukiongozwa na Jenerali Nyaga, na tukapata nafasi hiyo ya kuungana na dada yetu na mkubwa yetu Canon Wairimu na pamoja na familia yake. Na siku ya leo, Baba Askofu, kwa niaba haya jamii ya wanajeshi wakiongozwa na Jenerali Nyaga na familia ya Canon Wairimu na kanisa lote la Dublin, tungetaka kukabidhi kanisa hili la ACK Karambari hizi viti.
Our mommy, a spiritual mom, ni mtu mmoja ambaye alituorganize because she's an organizer and she's a good commander. Mkimwona hapa msifikirie ati ana nini? Ana fimbo. Ako na fimbo na ako na sword.
Haleluya. So anavaa kofia ngapi? Ya pande ya Mungu na pande ya jeshi. Na sisi pia tuliingiana na yeye na akasema kwamba kama tumefika tukaingiana na yeye tutafanya kazi zote za Mungu pasipokuwa kujali huyu ametoka direction gani ama gani. Hatukuwa tumemeet hiyo sasa, hiyo wakati hiyo tuko na hiyo task.
Kabla ya kuanza ibada hiyo, Askofu wa Dayosisi ya Mbeere Dr. Moses Masamba alipanda mti wa matunda ya embe nje ya kanisa, alama ya kumbukumbu ya siku hiyo, huku akitumia nafasi hiyo kuwakumbusha Wakristo na wananchi wa Kenya umuhimu wa utunzaji wa mazingira.
Tunapanda mti tukishukuru kwa environment yote ambao umetupa Mungu wetu, na pia hiyo mti uwe ni ukumbusho wa siku ya leo. Katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Amina. Tunasema, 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 ewe Mungu, wewe ni, wewe ni.
Nikiarifu kutoka hapa Kanisa Anglikana Watakatifu Wote Karambari nchini Kenya, mimi ni Michael Woga.